Naongea na Tobias.
Yes, Gidi.
Habari ya asubuhi.
Amzuri sana Gidi.
Naomba uongee kwa sauti na utulie mahali kwa sababu ni patanisho eh.
Sawa Gidi.
Kwa hivyo umetueleza kwamba umekosana na babako.
Na nilikosana na dadi
Huyu ni baba mzazi eh?
na baba mzazi.
Nini ilitokea? Kwa ufupi tafadhali.
Yaani ilikuwa 2017.
Mhm.
Nikaenda kwa shamba nikaanza kulima shamba kama trakta, kulima tu shamba na mikono usiku na mchana hadi nikapanda mahindi hadi nikamaliza, ikabaki tu kwa ndizi.
Mm. Mhm.
Sasa wakati nilikuwa mpaki kwa ndizi, mimi nimekaa nimeketi nyumbani,
Ngoja timebaki nini?
yaani ilibaki tu kwa ndizi, kulima kwa ndizi, kupanda mahindi ya ndizi nilibaki tu.
Mhm.
Sasa mimi baba akaenda akachukua chembe akaenda kwa shamba, mimi nimeketi nyumbani. Sasa harakati hiyo nikachukua jembe, shoka, nikaanza kukata miti ili nipange makaa yangu.
Mhm.
Wakati nilikuwa napanga makaa, oh, kumbe itakane baba nini nimsaidie kazi huko yenye ilipaki kwa mandizi. Sasa mimi kupanga makaa naona baba anakuja na vimbo, anaanza kunitwanga vimbo.
Mhm.
Sasa wakati anitwanga vimbo nikakashirika, nikampepa mara tatu, nikamrusha chini.
Ehe, endelea.
Nikamrusha chini mara tatu, akanishika, tukapambana hapa, hata watu walikuwa wamechapa, nikamrusha tena chini.
Mm.
Si kumchapa doni, lakini kaamua nikatoroka mbio.
Yaani ulipiga babako mieleka wrestling.
Yaani alikuja na vimbo nikamrusha chini mara tatu.
Mm.
Kuliko alikuwa ananichapa. Sasa hasira ilinifika nikamrusha chini mara tatu, nikaamua nikatoroka tu, sikutaka nimpige, nikaamua nikatoroka tu.
Mhm.
Lakini tangu hiyo siku baba tunaongeanga, lakini bado hajanisamea.
Una miaka mingapi?
23.
Na babako?
Baba kwa 6.
Yaani mzee wa miaka 60 unamwangusha chini mara tatu, ndugu yangu kijana wa miaka 23.
Ndio Gidi, yani ni hasira tu.
Hata kama ni hasira. Eh?
Alafu
Unapiga mzee mieleka wrestling.
after hiyo
Eh?
kuna wakati tukakosana na bro yangu.
Mhm.
Sasa mimi kukuja nyumbani na bro yangu nikatoroka kuja nyumbani, baba amefunja mlango wangu, amerusha vitu yote nje.
Mhm.
Mimi nikapeleka brother yangu hosi, tukaenda hosi tukaongea na daktari, wakamtengeneza, alikuwa ameumia kwa kichwa, kwa tumbo, wakamshona wakamaliza.
Mhm.
Hapa kuja kwa hospitali akanitusia kwa hospitali, kuja nyumbani ndio yeye akafukuza mama nini. Sasa nikashindwa, hata kama nimekosa, tukikaa chini kama tuongee kama baba na watoto.
Kwa hivyo wewe unahisi kwamba babako ndio ana hasira.
Baba ndiye akana hasira mbaya sana. Hata mimi nikaa nyumbani, hata akikuja tu kwa nyumba mimi siwezi kaa keti akikuja kwa nyumba kama nimeketi kwa nyumba na mimi natoka.
Mm.
Hatuelewaningi bwana. Tunaongea lakini hatuelewani bwana. Sasa nataka mpigie simu tuongee naye nione atanisamea vizuri ama hapana.
Mm. Okay, haya. Shikilia hapo kidogo, tunampigia simu eh.
Sawa.
Usikate simu tafadhali eh.
Asante.
Haya. Okay, kijana wa miaka 23 umesikia hapo, anasema alipigana na babake na akamwangusha mara tatu. Unajua hiyo ni wrestling. Hmm? Nabeba chini.
Abeba babako bwana.
Wewe imagine bwana. Anasema alimwangusha mara tatu lakini ya nne ikabidi atoroke kwa sababu hakuwa anataka kumuumiza.
No.
Yaani mambo hufanyike katika jamii, kwa hivyo ningependa kupigia babake.
Halo.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi. Na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama unasikiza Radio Jambo pande hizo.
Tuko nasikiza.
Unasikiza Radio Jambo eh?
Ya.
Sasa kuna huu kijana wako ametutumia SMS eh? Akituambia alikuwa amekukosea kidogo, yani mlikuwa mmekosana kidogo, na naomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha kama baba. Ni huyu kijana anaitwa Tobias, unamjua?
Anaitwa
Tobias.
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 Namjua.
Unamjua, ni kijana wako? Anasema kuna siku moja ulimkimbiza na fimbo ikabidi mpigane mieleka. Nini ilitokea mzee jamani? Nini ilitokea wakati huo?
Maneno yale ya boma tu kidogo kidogo.
Ni maneno tu ya boma eh? Yuko hapa nataka kuomba msamaha. Tobias.
Yes, Gidi.
Ongea na mzee.
Daddy. Habari wewe daddy?
Mzuri baba.
Umeshindaje?
Ah, poa.
Animleta patanisho kwa Radio Jambo.
Eh.
Ngaje nilikosea lakini naonanga tunaongeanga lakini tuko pamoja sana.
Eh.
Kwa maana yenyewe ilitokea kwa sababu mimi nililima shamba poa nikapanda mahindi, sasa ilibaki tu kwa mandizi.
Eh.
Sasa kwa hiyo wakati ya harakati nilikuja na mavimbo sasa kunichapa mimi nikakushika mara tatu nikakuweka chini.
Eh.
Sasa dadi, mimi ningeomba unisamee.
You have 61 seconds.
Poa.
Eh.
We ni kama baba yangu, nataka unisamea, turudinie pamoja tuongee kama mtoto na baba.
Eh.
Hata maneno ilitokea kwa brada yangu mkubwa ule.
Eh.
Wakati nye ulikuja ukapiga mlango yangu ukapomoa ukarusha vitu nje baba, lakini ukufanya bora, lakini baba mimi naomba kwangu unisamee kama mtoto yako last born.
Ah, sawa, nimesikia.
You have 31 seconds.
Ndio kwa hivyo unaongea kwa watu milioni 10 za hizi.
Eh. Eh, fanya hivi. Tumia mimi saa hii 2,000.
Dadi.
Eh.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey.
Sema.
Kuna simu imekatika hapo kidogo, usijali, na naelewa ni kwa nini imekatika. Kwa hivyo itabidi nipige.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Eh, na nitumie 2,000.
Kwa hivyo mzee, unataka huu kijana kutumia shilingi 2,000?
Eh, saa hii.
Kwa nini?
Eh, nilikuwa makosa.
Oh, alifanya makosa, kwa hivyo unamwadhibu.
Eh.
Atume shilingi 2,000 saa hii
Saa hii tuachana eh.
ili umsamehe.
Eh.
Ay, mzee jamani, si ni kijana wako, huu ni kijana wako kitinda mimba.
Eh, lakini fanya hivi. Alinikosea zaidi, sasa fanya hivi. Nimemsamea na nitumie shilingi 5,000. Sasa nimeongeza.
Umeongeza kwa nini?
Sasa ni kijana yangu waje tufanye tu, tuwezi enda mbali. Waje atumie shilingi 500 saa hii. Maneno hii.
Tena umepunguza ni 500 tena.
Eh, nimempunguzia kwa ajili ni damu yangu.
Ni damu yako, kwa hivyo umepunguza, akupatie shilingi 500.
Eh. Eh. Eh.
Umsamehe.
Eh. Eh, umesikia?
Nasikia.
Eh.
Kwa hivyo hivyo ndio huwa mnafanya, ukikosana na kijana wako analipa
Ah, eh, la, nunue blanketi.
ama nunue blanketi.
Eh.
Yaani lazima alipe kitu fulani.
Si ndio?
Okay, hebu
Oeza amea mtu bila ijezo na lamba.
Okay, hebu shikilia hapo kidogo, simu yake imekatika, nimpigie tena, sawa?
Ah, sawa.
Usikate simu eh?
Haya.
Haya, usikate simu. Wololo. Yaani mzee anataka alipwe.
2K. Ili at least amempunguzia.
Najaribu kumpigia yule kijana, simu yake imekatika pale kidogo msikilizaji. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu ili tumalize hii kesi vizuri.
Please enter your complete PIN number.
Mzee anasema anataka huyu kijana mlipe kiasi fulani pale. Ameanza na 2, ameenda 5, sasa amerudi 500.
Sorry, you don't have enough credit.
Sasa huyu mwanadada tena anasema nini jamani? Credit imeisha.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo najaribu kumpata huyu kijana tena ili tuweze kuzungumza na tumalize hii kesi vizuri. Lakini mzee ni kama tayari amemsamehe huyu kijana, lakini
An gi shida.
Shida mane ma in go?
anataka
Asebedo ka chandra bang' ndalo mang'eny.
Bwana Tobias.
Kibana Gidi.
Pole, najua simu yako imekatika eh.
Ndio.
Kwa hivyo mzee
Yeah.
anasema umlipe.
Nimlipe. Basi waje niongee na yeye nisikizane naye tuone.
Haya, ongea naye, yuko hapa.
Dadi.
Unasemaje dadi? Hello?
Eh.
Unasemaje dadi sasa?
Fanya vile nimekuambia.
Hivyo tu. Sasa siongee kwa sauti sikupati sana.
Nimekuambia pesa sio pesa bwana.
Tafuta network dadi. Hello?
Eh.
Bwana Benson, simu yako imeleta shida tena. Hebu weka simu karibu na mdomo. Halo, Bwana Benson unatupata?
Eh? Halo.
Yes, unatupata? Halo, Bwana Benson unatupata?
Eh.
Okay, kwa hivyo
Eh, dadi.
Nimekupata, endelea.
Eh, sasa ulikuwa unasemaje dadi?
Wasiko. Mimi mwe juri no ziwe.
Ah, dadi ongea tu, ongea tu si mbaya, ongea.
Ndewe ngeji je kujiro ki. Eh, kuna kwa
Dadi, we wazi vitu mambo chai utapata chai dadi, haina shida utapata. So nikwambia mshahara bado.
Bali sawa, nimekwisha hivyo, maneno imeisha.
Sasa ijaisha, unajua takano uongee vizuri, umenisamea ama bado? Mimi ni mtoto yako.
Ah, nimekuambia nimekusamea baba.
Sasa umeniambia umenisamea, lakini dadi mimi sioni kama umenisamea.
Okay, Bwana Tobias, eh?
Eh,
Halo.
Babako amekusamehe lakini anataka umtumie kitu kidogo, hata kama si saa hizi, umtumie ka kitu baadaye, sawa?
yeah. Sawa, sawa dadi, sawa.
Ama vipi Bwana Benson, umemsamehe lakini akurushie ka kitu kadogo tu, si ndio?
Eh.
Kakusukuma siku ama maisha.
Haya, nimesikia.
Kwa hivyo Bwana Benson
Haya. Eh, nimemsamea.
umemsamehe.
Eh.
Haya, tumeshukuru sana. Bwana Tobias,
Eh, asipotoa ndio shida kwake.
Bwana Gidi.
nini ndio shida?
Haya. Halo?
Tobias,
Eh.
Yes Gidi.
maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia babako?
Yake ndio huyu. Nenda. Eh?
Dadi. Dadi.
Jafari.
Hello dadi.
Eh.
Dadi mimi nakupenda.
Halo?
Eh.
Ori?
Mimi nakupenda kama baba yangu.
Sema nisikie bwana.
Tunakwambia mimi nakupenda kama baba yangu, ni kama umenisamehe nimeshukuru kwa dadi.
Eh.
Tuendelee kukaa kama mtoto na baba.
Eh.
Lakini sasa Disemba nikikuja nyumbani utakula poa dadi.
Oh, sawa.
Ni hayo tu.
Oh, naongea na ndugu wako wamesikia.
Haya, asanteni sana, twashukuru sana. Mzee amesamehe mtoto wake lakini anataka arushiwe kakitu. Mimi nakwambia, ai, huyo mzee amenishangaza kidogo msikilizaji. Kwa hivyo baadaye kidogo